lile tulilojiwekea. Kuongezeka kwa utalii kunaongeza mapato ndani ya serikali, kunaongeza mapato ndani ya wananchi. Kwa hiyo hongereni sana ndugu zangu. Eneo jingine nililofanya kazi vyema na Dr. Mwinyi ni eneo la mazingira, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tumefanya kazi vizuri na kuna miradi tumeanza nayo ikiwemo kule Sipwese Kaskazini Bay, lakini pia Wete kule Pemba. Kuna miradi mikubwa ya mabadiliko ya tabia nchi tumeanza nayo na tutaendelea nayo. Eneo jingine ambalo tumeendelea kulipa umuhimu wa kipekee ni suala la uchumi wa buluu. Wote mnaelewa, tumelifanyia kazi vizuri na tunakwenda kuendelea kulifanyia kazi vizuri, hususan kwenye uvuvi wa Bahari Kuu. Hili ni eneo la Muungano, tunakwenda kulifanyia kazi kwa pamoja, lakini pia suala la usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kwa kutumia Bahari ya Hindi, hili pia ni eneo ambalo tumelifanyia kazi vizuri. Kwenye masuala ya uchumi wa buluu, suala la mafuta na gesi linaingia humo, kwa sababu mafuta yetu na gesi huku Zanzibar ni ndani ya bahari, kule bahari Kuu. Kwa hiyo hilo linaingia humo na tunalifanyia kazi kwa pamoja vizuri kuhakikisha tunakwenda kufaidika na rasilimali hizo. Kwa upande mwingine, katika kunyanyua hali za wananchi, mradi wa TASAF, programu ya TASAF ni programu ya Muungano, tumeifanya nayo vizuri, tumeweza kunyanyua watu wengi, wengi wamemaliza, wanasema wamehitimu, wanajitegemea, lakini wengine tumewaingiza. Mradi wa TASAF unaendelea na sasa tunajiandaa kufanya fezi nyingine ya mradi huu wa TASAF ili tuendelee kunyanyua wale walio chini kabisa. Swala jingine, mikopo isiyo na riba. Hii nayo ni programu ya Tanzania nzima, nalo tunakwenda kuendelea nalo ili kunyanyua na kuwezesha biashara ndogo ndogo zikue. Wakati ninafungua kampeni kule bara, swala moja nililosema ni kurasimisha